Wa Bongo Star Search season 13 ni kwamba mmeonyesha mapenzi makubwa kuweza kutenga muda wa kufika hapa jioni hii ya leo. Nimewashukuru sana wote ambao mmefika kwa usiku wa leo. Asanteni sana, inaonyesha kwamba mnatuelewa na mnaelewa tunafanya nini. Pia niendelee kusema nashukuru Mungu sana kwamba tumeweza kufikia season 13 na namshukuru Mungu kwamba tuko hapa wote hai. Na kwangu mimi ni furaha sana, sina maneno mengi kwa sababu kwangu mimi season 13 sio kitu cha kitoto. Lakini zaidi niendelee kusema kwamba namshukuru pia Mama Samia Suluhu, rais wetu, ambaye tangu ameingia kwenye madaraka tumepata upeo wa vitu vingi, vingi tofauti. Tumeanza kuelewa jinsi tunathaminika kama watu wanaofanya vitu kama tunavyofanya hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu. We feel proud, we feel recognized, we feel kama unavyoona mheshimiwa yuko hapo. Na katika shughuli zetu tunatambua kwamba tunathaminika. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri na kuna vitu vingi ambavyo ni mabadiliko ambayo yametokea kwenye tasnia nzima ya sanaa kwa huu muda ambao Mama Samia amekuwa kiongozi, amekuwa rais. Kwa hiyo tunampongeza sana. Huu ni season ya 13. Season tangu mwaka 2006 mpaka mwaka huu tulikuwa tumeendesha BSS. Kwa mbinde, kwa matatizo mengi, kwa changamoto hapa na pale hivi na vile, lakini tumefika hapa. Kusema la kweli, tunaweza tujipongeze na tunawashukuru sana wadhamini wetu ambao wameweza kutuwezesha hapa na pale kufika hapa. Tunawashukuru sana StarTimes, tunawashukuru sana TACAIDS. Kwa kupitia kipindi cha Bongo Star Search tumeweza kuokoa maisha ya vijana zaidi ya 5,000 kwa kuwafikishia ujumbe wa kujikinga na VVU, kwa kufikishia ujumbe wa jinsi ya kuishi na virusi vya ukimwi. Kupitia kipindi chetu cha Bongo Star Search tumeweza kuokoa, sio tu tunaibua vipaji vya vijana, lakini tunaokoa maisha ya vijana kupitia kipindi chetu na kwa udhamini mkubwa sana wa TACAIDS. Tunashukuru. Pendwa na familia, kinapendwa na vijana, kinapendwa na wazee, kinapendwa na wanawake, kinapendwa na wanaume. Ni kipindi ambacho kinaleta burudani, kipindi ambacho pia kinafundisha vitu, ni kipindi ambacho pia kinabadilisha maisha ya watu. Na ninajivunia kwamba nimeweza kufanya kipindi hiki kwa muda mrefu na kinabadilisha maisha ya watu kama nilivyosema, in one way or another, in so many different ways.
Najua wengi wenu mnataka kujua msimu wa 13 ambao umekuja kuzindua rasmi hapa, ni nini ambacho kipya tunaenda kukitazama au kukijua. Kwa hiyo moja kwa moja nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuitikia wito wa kujumuika nasi jioni ya leo kwenye hii tukio letu kubwa la kufanya uzinduzi wa BSS msimu wa 13. Mimi naomba nitasema kitu kimoja kwanza, nikisema nyota kama zote nyie muitikie, utaielewa tu. Tuchangamke kidogo. Nyota kama zote, nyota kama zote. Ya, hii inamaanisha kwamba sisi wote ambao tuko hapa ni nyota kama zote, kwa kuweza kuinua vipaji vingi, na sisi wote tumeweza kuona kwamba ni mashahidi kwamba watu wengi ambao wamepita kwenye stage hii wameibuka au wameibuliwa kupitia platform ya BSS. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, sisi kama StarTimes kwa lengo la kuigusa au kuifikia jamii, tuliweza kuchukua nafasi ya kipekee kuweza kutaka kushirikiana na Madam Rita pamoja na kampuni yake. Lakini hii kwa hiyo kwa kupitia kingamuzi au kisimbuzi ambacho kinaangaliwa na wateja wengi, Watanzania wengi, StarTimes, kwa kupitia channel ya ST Swahili, BSS msimu wa 13 itaonekana kuanzia tarehe 30 mwezi huu, tukianza na episode ya kwanza.